Zaburi 92 ni mlango huo, lakini mstari wa 12 mpaka 14. Are you ready? Are you ready? Uko tayari kusikia? Hili ni neno la mwaka, neno la mwaka huu ambalo ni msingi kwetu. Haleluya! Neno la mwaka huu. Bwana apewe sifa. Neno la mwaka huu. Nyie mmetiwa mafuta, mimi je? Toa kila mzigo, toka! Roho chafu zitoke, mabaya yatoke, kushindwa kutoke, kila nguvu ya kuzimu itoke, yaliyopangwa mabaya yasifanikiwe katika jina la Yesu. Roho za maskini zitoke. Haleluya, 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 amen. Bwana apewe sifa. Siku moja Mungu akaniambia, jioshe miguu, jioshe miguu. Haleluya. Nikafanya mwenyewe. Siku nyingine Mungu akaniambia, kula meza ya Bwana. Peke yangu nikajitengenezea meza ya Bwana mimi mwenyewe nikala meza ya Bwana. Sasa vitu vingine vya kiroho Bwana ni vitu vya ajabu sana. Unaweza ukasema inakuwaje hivi? Ndivyo ilivyo. Haleluya. Haleluya. Mambo ya kimungu yanatambulikana na watu wa roho. Mtu wa mwilini hawezi kuyatambua, ni vigumu kwake. Haleluya. Kabla sijasoma andiko hili, Jumapili ijayo ambaye ni ya mwezi wa kwanza na ndiyo Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025 mwezi wa kwanza, tutakuwa na meza ya Bwana. Tutakuwa na meza, tutakula mwili wa Kristo pamoja na damu ya Yesu. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo naomba ujiandae, jitakase. Jitakase mbele za nani? Mbele za Bwana. Jisafishe mbele za Bwana. Unapokuja kwenye meza ya Bwana hakikisha unajikagua uko salama. Usije tu. Hii sio dini. Hii sio dini. Wanakulaga hata waliolewa usiku. Wakija asubuhi wanakuja kula. Eh? Dini wakati fulani wakulaga mpaka wazinzi. Katoka kuzini usiku huko moja kwa moja anakula. Hii sio dini. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unapokula mwili wa Kristo, hiyo ni imani moja kali sana. Hiyo nafikiri ni damu yenyewe kabisa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwapa damu inayotoka kwenye mwili wake. Aliwapa divai, akawaambia hii ndio damu yangu. Haleluya. Lakini pia akawapa mkate, akawaambia huu ndio mwili wangu. Hakuchukua nyama yake katika mwili, lakini katika neno hilo, katika ulimwengu wa roho, huo mkate uligeuka kuwa nyama, na hiyo damu hiyo divai iligeuka kuwa damu katika ulimwengu wa roho. Manake unanielewa vizuri? Na kuna mtu mmoja anaitwa Petro akataka akatae. Hapana, ilikuwa hiyo ya kukataa ilikuwa ni kuoshwa miguu. Kuoshwa miguu alikataa, alitaka kukataa. Yesu akasema wewe basi utakuwa pamoja na mimi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo naomba ujiweke vizuri, lakini haitoshi. Yesu siku moja akamwambia mtu akila nyama yangu, akila nyama ya alafu akainywa na damu ya, hataona mauti. Watu wanasema huyu sasa amezidi, sasa ametoka kwenye ukichaa, sasa amezidi sana. Oh, sasa watu wakasema hili neno ni gumu, wakarudi nyuma. Wakarudi nyuma. Akaangalia hivi, akaona wanafunzi wapo wachache, akawauliza, he, na nyinyi vipi?
Mmekwazwa na neno hili? Wakasema twende wapi? Kwako ndiko kuna nini? Kuna uzima. Lakini neno lilikuwa gumu. Lipo kwenye Biblia. Mtu akila nyama yangu alafu akainywa na damu ya hataona mauti. Yaani hilo neno kwa wakati huo, sisi afadhali tumepata uelewa. Wenzetu wakati wamefikiwa na hilo neno, na wakati walikuwa na dini zao, kama walikuwa na Mafarisayo wana dini zao, walikuwa wanaona hili ni tukio gani, huyu anaongea nini huyu? Yaani si ile nyama yake. Mpaka wakakasirika wakasema sasa huyu jamaa amezidi sana. Si tule nyama yake alafu tunywe na damu yake. Vipi bwana? Huyu anatueleza nini huyu? Kwa hiyo kulikuwa na utata mkubwa. Watu wengine walikuwa wanarudi majumbani, wanaenda kukaa kidogo, baadaye wanasikia kiwete ameinuka huko. Wanarudi tena. Wanarudi tena. Wanagairi tena kumfuata Yesu. Baadaye wanasikia kipofu yule ambaye tulikuwa tunampaga 100 100, 200 200 ameona. Wanasema inakuwaje? Wanarudi tena. Wanamrudia tena Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mpe Yesu makofi kidogo. Ongeza tena mengine ya Yesu. Hili neno ni neno la mwaka huu. Zaburi 92. Mlango wa 92 mstari wa 12 mpaka wa 13, lakini mpaka wa 14. Ngoja nilisome leo. Na nilikuwa naomba tunaposoma hili neno tusimame. Naomba tusimame wote tunaposoma hili neno. Naomba tusimame. Kila mtu asimame. Naomba usimame. Kama una simu yako au una Biblia unaweza ukaliangalia. Naomba tusimame. Biblia inasema ya kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Kwenye hichi kifungu cha 12 anasema atastawi kama nini? Tabia ya mtende, mtende huwa haukai mtaani hapa, mtende unakaaga jangwani. Na hata nchi za Uarabuni mara nyingi sana ni majangwa mengi, huko ndiko mitende inayostawi. Hizi tende unazoziona zinatoka Uarabuni, na mahali ambako hizo tende zinastawi, zinastawi kwenye jangwa. Sijui kama mtu ananielewa. Why? Kwa nini huu mtende ustawi kwenye jangwa? Sijui naongea na mtu mahali hapa usiku wa leo. Kwa nini mtende ustawi kwenye jangwa? Mahali ambako pana ukame, kwa nini mtende unastawi? Come on. Nataka nikupe siri. Mwambie mwenzako hii ni siri. Tabia ya mtende, mzizi wake utatoka jangwani, utasafiri, utakuja mpaka bahari ya Hindi. Utasafiri, utakwenda mpaka bahari ya Pacific. Utasafiri, utakwenda mpaka bahari ya Atlantic. Utasafiri, utakwenda mahali kokote bahari ilipo. Haleluya. Unasafiri wa mzizi unakwenda mpaka baharini. Mtende utakuwa jangwani, lakini mzizi wake utatembea mpaka baharini kwenda kuvuta maji. Unavuta maji mpaka unaleta jangwani. Come on. Na maji yakiwa yananyonywa kutoka kwenye huo mzizi, alafu huku mtende unastawi kwa majira yake na unazaa tende mahali pa ukame. Ndio tabia nini ya mtende. Lakini sasa Mungu wa ajabu sana anasema mwenye haki atastawi kama mtende. Wewe ulio mwenye haki, wewe uliokoka, Mungu anakuambia leo hii 2025 ya kwamba haijalishi haujasoma, haijalishi uko kwa ukame wa namna gani, haijalishi hauoni njia, lakini mwaka 2025 kupitia neno hili Mungu anasema ya kwamba utastawi kama mtende. Haleluya. Atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Huu mwerezi Ni miti ambayo ilikuwa sana Lebanon. Lebanon yani ni mashariki ya kati. Ni mashariki ya nini? Haleluya. Israeli, Lebanoni, Syria, wote maeneo hayo yote, Iraki, Irani, maeneo yote hii miti ndio inakokuwa huko. Bwana apewe sifa. Lakini maeneo hayo yana ukame. Kwa mfano kama Israeli, Israeli sio nchi ambayo ina rutuba sana, na Mungu anashangaza, alienda kumpa Ibrahimu ardhi ambaye ukiitazama kwa macho ya kawaida, nataka nikwambie Tanzania ina rutuba kuliko Israeli, lakini cha ajabu mazao yao yamestawi kwa namna ya ajabu, na wanauza matunda Ulaya na wanaingiza madola na madola na madola ya fedha, na ni matajiri wa kutisha. Tunaelewana vizuri? Lakini 13 anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Bado anaongelea kustawi. 13 anaongelea kustawi. Watu wa nyumba ya Bwana, watu waliopandwa Jesus power. Kupandwa ni kuimarishwa. Jesus power. Anasema watastawi. Haleluya. Anasema 14, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watajaa utomvu. Unajua maana ya utomvu? Umande, yaani hamna kupungukiwa. Haleluya. Pokea hili neno usiku wa leo na Mungu akakustawishe katika jina la Yesu, sema amina. Mungu akakustawishe katika jina la Yesu, sema amina. Neno lake hili alilolituma likamee juu ya maisha yenu, sema amina. Kila utakalofanya likafanikiwe, sema amina. Kila utakalogusa likafanikiwe, sema amina. Maisha yako yakastawi, sema amina. Maisha ya kiroho yakastawi, sema amina. Maisha ya kimwili yakastawi, sema amina. Watoto wako wakastawi, sema amina. Biashara zako zikastawi, sema amina. Mipango yako ikastawi, sema amina. Ikawe hivyo mwaka huu, na hili neno naliachilia kwenye maisha yako, likafanye kazi mwaka huu, likabadilisha historia ya maisha yako, ukastawi kama mtende, ukastawi kama mwerezi wa Lebanoni, ukastawi kama mtende jangwani, ukastawi kama mwerezi wa Lebanoni. Maisha yako yakastawi, biashara zako zikastawi, watoto wako wakastawi. Kuanzia leo Bwana akawe na wewe katika kazi zako zote. Kama una biashara ukapate biashara. Kama una fedha ya kuanzisha biashara ukapate fedha. Ikawe hivyo. Wasioolewa wakaolewe, wasiooa wakaoe. Huu ni mwaka wa kustawi. Huu ni mwaka wa kustawi. Wote mtastawi. Hakuna atakayeshindwa, hakuna atakayefeli, hakuna atakayelemewa. Wote mtastawi. Na wabariki leo katika jina la Yesu. Sema amina. Na wabariki leo, na wabariki leo, na wabariki leo katika jina la Yesu. Magumu yakatoweke, mabaya yakatoweke, yote mabaya yakae mbali na nyinyi, na watu wabaya wakae mbali na nyinyi. Wachawi wasiwaweze, wachawi wasiwaweze, waliopanga mabaya wasiweze kwa jina la Yesu. 2025 wabaya wako wakashindwe kila wakati, wasifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amina ya kutosha. Ukawe mwali wa moto, ukawe mwali wa moto, ukawe mwali wa moto. Mahali unapokanyaga Mungu amekanyaga. Mahali utakapoenda malaika wa Bwana wakawe juu yako, wakakuonyeshe njia ya mafanikio.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu sasa.
Amen.
Karabosakayakata. Neema ya Mungu ikawe juu yako, ukaone mafanikio mwaka huu. Magumu yote yaliyokufuata 2024 yasikufate tena.
Magonjwa sio sehemu ya maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wako wa kustawi, ukastawi sana, na mikono yako ikashike fedha, na hapa huna mzigo tena. Mizigo yote, nira zote zimeharibiwa. Umeingia 2025 ukiwa na nguvu, ukiwa na upako wa ajabu. Katembee kwa ushindi mahali kokote unakokanyaga, Bwana akawe pamoja nawe katika jina la Yesu. Sema amen. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Ikawe hivyo. Haleluya. Unaweza ukaketi. Haleluya. Musa akawabariki wana wa Israeli wakiwa njiani. Musa akawabariki wana wa Israeli wakiwa njiani. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Musa akawabariki wana wa Israeli ukiwa wapi? Njiani. Kuna mahali imeandikwa baraka ya Musa ndio hii. Baraka ya Musa ndio baraka ya nani? Baraka ya Musa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Baraka ya Musa. Haleluya. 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 Unasema 33:1, baraka ya Musa. Hebu nisomee kidogo. Ehe. Hii ndio baraka ya Musa. Musa mtu wa Mungu. Come on. Hey! Tulia kwanza kidogo hapo. Hapo patamu. Hii ndio baraka ya Musa. Musa mtu wa Mungu. Hii ndio baraka ya Apostle Mussa usiku wa leo. Apostle Mussa mtu wa Mungu. Man of God. Haleluya. Weka makofi mengine tena. Ongeza makofi mengine tena. Hii ndio baraka ya usiku wa leo katika neno la Bwana. Hii ndio baraka ya mtu wa Mungu. Apostle Mussa anakubariki leo. Wengine mtaona matunda mapema. Wengine mtaiona nuru mapema. Wengine mtaanza kuiona baraka mapema. Wengine afya zenu zitanawiri, mtakaa sawa sawa. Maisha yenu yatabadilika. Mavazi yenu yatabadilika. Nyuso zenu zitabadilika. Mambo yenu yatabadilika. Mtakamata fedha. Wow. Nasikia upako. Wow. Hebu niendelee kuniambia, hii ndio baraka ya Musa. Baraka ya Musa mtu wa Mungu aliyowabarikia Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, ehe, sogea sogea, nenda pale kwenye Rubeni, nenda sogea mbele. Anasema Rubeni, Rubeni, anamtaja Rubeni. Ehe. Mstari wa 6. Rubeni na aishi asife. Ehe. Hey, come on. Watu mlioko mahali hapa sasa mkaishi wala msife, biashara zenu zisife, mambo yenu yasife, mkaishi. Hey! Come on. Magonjwa mabaya yakae mbali na nyinyi. Magonjwa yale mabaya, iwe ni kansa, iwe sijui ni kisukari, chochote kiharusi kikae mbali na wewe. 2025 mabaya yote yakae mbali na wewe. Woo! Baraka ya Mungu juu ya maisha yako ni haki yako siku ya leo. Hii ndio baraka ya Musa. Anamwambia Rubeni na aishi asife. Come on. Watu wa nyumba ya Mungu, Jesus Power, mkaishi musife. Watu wa nyumba ya Mungu, Jesus Power, mkaishi musife.
Biashara zenu zisife, watoto wenu wasife, matumbo yenu ya uzazi yasife. Woo! Ehe, come on. Mstari wa 7. Na baraka ya Yuda ni hii. Ehe. Nisikie, sikia Bwana sauti ya Yuda. Ehe. Mlete ndani na watu wake. Alijitetea kwa mikono yake. Ehe. Na yeye Yuda atakuwa msaada, atakuwa msaada kwa ndugu zake. Na Biblia inasema Yesu alizaliwa katika mji wa Yuda. Yuda alitabiriwa ya kwamba Yesu atazaliwa. Wao, nasikia upako usiku wa leo. Sauti ya simba wa kabila la Yuda inaunguruma leo.
Amen.
Wow.
Yes.
Karabosaka.
Amen.
Wow.
Amen.
Rubeni amebarikiwa, lakini anakuja Yuda. Yuda anaambiwa yeye ndio ataangusha maadui, yeye ndio atatekeza maadui. Biblia inasema Yesu akazaliwa katika mji wa Yuda. Haleluya! Naongea usiku wa leo, huyu ni simba wa kabila ya Yuda, hataacha maisha yako. Bwana atakutetea, Bwana atakuinua, Bwana atakupigania. Nasikia upako. Wow. Wow. Na kubariki usiku wa leo, na kuinua usiku wa leo. Wako kina Rubeni hapa, wako kina Yuda hapa, wako kina Asheri hapa, wako kina Asheri hapa, wako kina Rubeni hapa, wako kina Yuda hapa, wako watoto wa Yakobo.
Amen. Amen. Yes.
Wewe ndio mtoto wa Yakobo leo.
Amen.
Wow.
Yes.
Nasikia upako. Wow. Wewe ndio mtoto wa Yakobo leo. Baraka iko sehemu ya maisha yako, kustawi kuko sehemu ya maisha yako, kufanikiwa kuko sehemu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba hata kuwepo mwenye kuharibu mimba mojawapo pamoja na wewe, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba mojawapo pamoja na wewe. Hakuna uchawi wala uganga juu ya waliookoka. Hakuna uchawi wala uganga juu ya waliookoka.
Yes. Amen. Amen.
Hakuna uchawi kwa Yakobo.
Amen. Yes.
Wow.
Amen.
Nasikia upako.
Amen. Amen. Amen.
Come on. Hakuna uchawi wala uganga. Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Watakutokea, watakutokea kwa moja, lakini watasambaratika kwa njia saba. Watasambaratika kwa njia saba. Watakuja usiku umelala, lakini Bwana hajalala. Malaika wa Bwana hajalala. Watapigwa, watakuachia wewe. Mungu anasema anawatazama watumishi wake kama vile mboni ya jicho isiyoweza kuguswa. Kama unavyolinda jicho lako, ndivyo Mungu anavyolinda watoto wake. Wow. Ha, ungejua hayo, ungesema Bwana ni wewe, baba yangu nakujua. Usiogope wachawi, vimendemende tu hivyo, vinyamkerakera tu, haviwezaki kitu chochote. Tunawaburuzaga hapa kwenye hii madhabahu, wanaburuzwa, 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 wanapigwa, wanaburuzwa, wanasarenda, wanakiri kwamba hawawezi. Kwa sababu gani? Jehova Yesu. Haleluya. Bendera ya ushindi. Haleluya. Nani mwingine? Asheri akamleta Lawi. Kuna Lawi yuko hapa. Inua mkono wako juu. Kuna mtu Lawi yuko hapa. Lawi yuko hapa. Kuna Rubeni yuko hapa. Haleluya. Ehe. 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 Me, hem, hem, ehe. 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 Ehe.
Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Bariki mali za Lawi, akitafakari kazi ya Lawi. Ehe. Wale wote watakayemfuata Lawi wakapigwe juu yake. Basi ishi hapo. Mungu akubariki. Haleluya. Ukiendelea kusoma utamkuta Asheri, utamkuta Benjamini, utamkuta sijui nani, utamkuta nani. Hiyo ni baraka ya Musa. Wakiwa njiani, wametoka katika nchi ya Israeli, wako njiani. Haleluya, Bwana apewe sifa. Ndio akaanza kuwabariki, anamwambia Rubeni, Rubeni usife, kwa sababu Rubeni alilalia kitanda cha baba yake, alizini na suria wa baba yake, alilala kwenye kitanda cha baba yake. Kwa hiyo Rubeni akatembea katika laana. Lakini alipotembea katika laana, wanatembea njiani, Rubeni akiwa na laana, lakini alipofika njiani, Musa akaiondoa laana, akasema Rubeni asife. Mtu wa Mungu huyo Musa. Na wewe kama walikutamkia laana, wakakutamkia mabaya, leo usife, leo usife. Woo! Musa akatengua mabaya yote ya Rubeni, akatengua mabaya. Rubeni akaenda akapata urisi katika nchi ya Israeli, uzao wake ukarisi. Haleluya! Pe Yesu makofi usiku wa leo, pe Yesu makofi mazuri. Haleluya! Mungu wangu akubariki. Shalom, shalom.